Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawa matendo ambayo wanatenda ni ya kutengeneza nini? Ushuhuda. Wanatengeneza ushuhuda. Praise the Lord. Na ndiposa nasikia kukutia moyo hata wakati huu. Ninajua ni mambo mengi mazito ambayo yako mpaka sasa season ambayo una expect matarajio wana jiwe limewekwa this weekend. Weekend hii unasherehekea tu hivyo na jiwe. Kizuizi kikubwa kwamba hata ukitaka hawezi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaona jiwe halitoshi, wakaitisha backup kwa Pilato. Tutumanie backup, let us ongeza askari. Kando na jiwe, hata mwanadamu, binadamu, askari ni mwanadamu, ako na akili, anaona, akae macho hawa watu wakija, you overcome them. Praise the Lord. Ni ushuhuda bado wanatengeneza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache hiyo kidogo. Weka koma na hubiri. Kimbia kwa maandiko. Ukimbie kwa hawa jamaa Cleopas na jamaa mwingine watatu, walikuwa watatu, wawili, wakiendelea, wakienda wapi? Emmaus. That afternoon wanaenda Emmaus. Na hawa watu wako very disappointed. Kũragĩthire ũrĩa kũrathire. Kai. Mwĩhoko witũ. Mimi sijui kama mnajiweka kwa Cleopas na mwenzake. Hawa watu walikuwa desperate, disappointed. Matarajio yao kuhusu Yesu, kuhusu the King, vile walikuwa naambiwa, vile walikuwa nasoma, vile walikuwa naamini. Praise the Lord.
Amen.
Fafa. Tulikuwa hapa Friday. Na wengi walifunga vitambaa. Matarajio mlienda nyumbani aje? Matarajio yalikuwaje? Meza ya Bwana. Tokinokete. Kai na niguo togokete. Disappointment. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ni kukosa understanding. Ni kwa sababu hamufahamu. Hamuna ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu mchungaji ndiye huwa anajua kupe zinakula wapi. Ni wakati gani zinahitaji ng'ombe zinahitaji dawa. Ni yeye anajua wakati zinastahili zipatiwe chumvi. Ni yeye anajua. Hallelujah.
Amen.
So utaenda with disappointment kama Cleopas kwa sababu ya kukosa ufahamu. Tazama wanaelekea Emmaus na hadithi ya weekend nzima wanaijua. Na sio ya weekend nzima, walitokana na Yesu mbali. Hata akimfufua Lazaro bado wako. Hata huko kwingine wako. Wanajua. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo hadithi yote wanaijua, wanaifahamu. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo si mambo ya weekend hiyo tu peke yake. Amen.
Amen.
Na hata wanayataja vizuri sana. Na ndiposa Yesu alipowaona akakimbia kimbia. Ndio waongee. Wakamuuliza, kwani wewe ndiye tu mgeni Yerusalemu? Huyajui yale ambayo yametendeka? Amen.
Amen.
Huyajui. Kwa hiyo hawa watu wanajua.
Hata wanaeleza wanajua sana. Ama hamjui? Si mnajua? Si ndio? Praise the Lord. Si tunajua? Hata hawa kina Cleopas walijua sana yale yote ambayo yametendeka, yale yote ambayo yalikuwa matarajio ya watu siku hiyo, watu kipindi hicho, kwamba huyu Yesu. Amen. Na hata wanamalizia kwa kusema hata asubuhi kuna wale wamama wa kikundi chetu walienda wakakuta hayuko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuomba Mungu tunapoenda kumaliza kipindi hiki cha Easter. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pazia iliyowekwa tukose ufahamu, tukose kuona mambo jinsi yanavyostahili tuyaone. Bwana Yesu apewe sifa. Tukose kujua imani yetu iko vipi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo yanaleta disappointment katika maisha yetu, ili hali Yesu yu hai. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hawa watu jinsi, ndio tusomee maandiko, tuyasome pole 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 pole. Ni Luka, kwa sababu Luka ndiye anaongea kuhusu jambo hilo. Luka mlango wa 24 kuanzia 13. Usikie hawa watu. Luka 24 kuanzia 13.
Tunasoma Injili ya Luka mlango wa 24. Tunaanzia hapo mstari wa 13. Inasema hivi: Ikawa siku hiyo hiyo wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa njiani wakienda kijiji kilichoitwa Emau, yapata maili 7 kutoka Yerusalemu. Walikuwa wakizungumza wao kwa wao kuhusu mambo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akaja akatembea pamoja nao, lakini macho yao yakazuiliwa ili wasimtambue. Akawauliza, ni mambo gani haya mnayozungumza wakati mnatembea? Wakasimama, nyuso zao zikionyesha huzuni. Mmoja wao aliyeitwa Kleopa akamuuliza, Je, wewe ndiwe peke yako mgeni huku Yerusalemu ambaye hufahamu mambo yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamjibu, mambo ya Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake, mbele za Mungu na mbele ya wanadamu wote. Viongozi wa makuhani na viongozi wetu walimtoa ahukumiwe kufa, nao wakamsulubisha. Lakini tulikuwa tumetegemea kwamba yeye ndiye angelikomboa Israeli. Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu tangu mambo haya yatokee. Isitoshe, baadhi ya wanawake katika kundi letu wametushtusha. Walikwenda kaburini leo alfajiri, lakini hawakukuta mwili wake. Walirudi wakasema wameona maono ya malaika ambao waliwaambia kwamba yeye Yesu yu hai. Kisha baadhi ya wenzetu walikwenda kaburini wakalikuta kama vile wale wanawake walivyokuwa wamesema, lakini yeye hawakumuona. Yesu akawaambia, ninyi ni wajinga kiasi gani, nanyi ni wazito mioyoni mwenu kuamini mambo yote yaliyonenwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo na kisha aingie katika utukufu wake? Naye akianzia na sheria ya Mose na manabii wote, akawafafanulia jinsi maandiko Walivyosema kumhusu yeye. Nao walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa kama anaendelea mbele. Lakini wao wakamsihi sana akae nao, wakisema, "Kaa hapa nasi, kwa maana sasa ni jioni na usiku unaingia." Basi akaingia ndani kukaa nao. Alipokuwa mezani pamoja nao, akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia. Ndipo macho yao yakafumbuliwa, nao wakamtambua, naye akatoweka machoni pao. Hawakumuona tena. Wakaulizana wao kwa wao, "Je, mioyo yetu haikuwa kawaka kwa furaha ndani yetu alipokuwa anazungumza nasi njiani na kutufafanulia maandiko?" Wakaondoka mara wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale wanafunzi 11 na wale waliokuwa pamoja nao wamekusanyika, wakisema, "Ni kweli Bwana amefufuka, naye amemtokea Simoni." Kisha wale wanafunzi wawili wakaeleza yaliyotukia njiani na jinsi walivyomtambua Yesu alipoumega mkate. Walipokuwa bado wanazungumza hayo, Yesu mwenyewe akasimama katikati yao akasema, "Amani iwe nanyi."
Amen, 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 amen. Let's appreciate the word of the Lord. Let's appreciate the good reading from PM. Na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia ya kuweza kuketi chini Baba na kumega huu mkate ambao ni neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye ako juu yetu, ewe Bwana. Ninakuomba Bwana, kupitia kwake tukaweze kupata baraka ya utafsiri, neno hili likaweze kuingia ndani ya moyo wetu na katika maisha yetu. Zaidi Baba, likaweze kutufungua macho yetu na kujenga imani yetu, hata nyakati kama hizi ambazo Bwana umeweza kufufuka na kuleta ushindi maishani mwetu. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeweza kuamini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya leo ningetaka kuleta tu ujumbe wa kuwatia nguvu. Praise the Lord. Wa kuwatia nguvu ni kwa sababu kama jinsi Yesu alivyowatokea Cleopas na mwenzake wakienda Emmaus, watu ambao waliishi na Kristo, waliishi pamoja naye, wakapata mafunzo, wakapata hata kuona miujiza ambayo alitenda, watu ambao walishuhudia hata kusulubiwa kwake, watu ambao wanaufahamu kwamba hata ameweza kufufuka. Praise the Lord. Lakini angalia mioyo ya wapendwa hao, mioyo yao iko chini sana. Amen. Imani yao iko chini sana. Matumaini yao, sitataka kusema yako chini, ni hakuna. Praise the Lord. They are empty. Yani wako tupu, hawana matarajio yoyote. Praise the Lord. Na ni wengi hata siku ya leo ambao wamefika kiwango hicho cha kwamba ni kweli ulikuwa unatarajia mambo fulani yatendeke katika maisha yako. Ni kweli ulikuwa imani yako iko juu. Ni kweli umesikia neno. Ni kweli umeketi chini ya miguu ya Kristo. Ni kweli kweli, ni kweli kweli hayo mambo yote ambayo wewe unayajua kama Mkristo wa kanisa la Eliezer. Praise the Lord. Lakini inafika wakati matarajio yako yanakosa kuingiana na vile ulivyotarajia. Praise the Lord. Wapendwa hawa si kwamba hawakuwa wameokoka, si kwamba hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanakosa ufahamu, wanakosa hilo jambo lingine ambalo sisi hata sisi huwa tunakosa pasipo Roho wa Bwana. Praise the Lord. Pasipo Roho wa Bwana aje tu sasa, kama vile Yesu alivyokuja akatokea Cleopas na mwenzake. Watu ambao wako kwa giza. Ni kweli tumelelewa kwa neno, Tunahubiriwa kila wakati. Ni kweli tunafanyiwa kila jambo ambalo linastahili madhabahu yatufanyie, lakini bado matarajio yetu. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio hali ambayo hawa wapendwa walipatikana na Yesu. Si kwamba ati ni kwani walipatikana wakifanya dhambi? Hawakuwa kwenye dhambi. Hapana. Walikuwa katika hata yale ambayo walikuwa wanaongea ni mambo ya neno. Praise the Lord. Lakini katika lile neno hakuna kitu wanapata. Na Eliezer tuko hapo. Pale ambapo huwa mnasema mimi limenibariki, lilikuwa langu, lilikuwa langu. And then huwa nawauliza, and then kama lilikuwa lako, si tungeona Mungu ndani yako. Amen. Neno, hawa watu waliketi chini ya neno, lakini halikuleta uwazi ndani ya maisha yao. Halikuleta mwangaza ndani ya maisha yao. Walikuwa na ufahamu wote, lakini haukuleta uwazi katika maisha yao. Praise the Lord. Na Eliezer tuko hapo. Hakuna kile chakula ambacho hatulishwi. Amen. Tunalishwa kila every diet ambayo inastahili a shepherd to give to his herd. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa nikakwambia mchungaji, the shepherd knows wakati unataka chumvi. Ng'ombe zinataka chumvi, ni wewe unaenda kumwambia. Ng'ombe ndizo zinamwambia ama yeye ndiye anajua zinataka? Si yeye ndiye anajua. Yeye ndiye anajua zinastahili zi. Amen. Praise the Lord. Na kwa hivyo kanisa limetulisha vizuri. Kanisa la Eliezer limetulisha vizuri. Tumepata neno nzuri. Tumepata deliverance nzuri. Praise the Lord.
Amen.
Lakini bado, hallelujah, kuna jambo ambalo halijapata ufafanuzi katika maisha yetu. Praise the Lord.
Amen.
Na hapo ndipo sasa Yesu aliingilia katika maisha ya Cleophas, na bado wanatembea na yeye na hawamfahamu. Praise the Lord.
Amen.
Wanatembea na yeye na bado hakuna ufahamu unakuja. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwa sababu Yesu aliwatokea wakati walikuwa chini sana. Amen. Yesu aliwatokea wakati wa imani yao ilikuwa chini sana. Na kwa hivyo hata wewe amini ya kwamba wakati unaona umefika mwisho, wakati uko very desperate, wakati uko na disappointment, wakati unasema sasa sijui nifanyeje, hapo ndipo Yesu huwa anakimbia kimbia, anaingia katika. Ni wewe sasa umtambue. Ni wewe sasa utambue sasa Roho wa Bwana ndiye huyu. Kama leo Jumapili, praise the Lord.
Amen.
Hebu angalia how we started the day. Vile tulivyoanza siku ya leo. Amen. Ni conversation tu. Cleopas na Amen. Yo Cleopas, yo Cleopas. Cleopas na mwenza? Cleopas na mwenzake. Cleopas na mwenzake. Cleopas akazunguka. Lakini hapo nyuma Cleopas akiendelea, Yesu aka Roho wa Bwana aka kupitia kwa mtumishi, na watu hawaelewi. Kwani mlikuwa wapi? Yaani si Cleopas alikuwa anaendelea vizuri sana. Na mara na nikaona Cleopas umeanza kuangalia hivi. Cleopas, ni kweli? Ulianza kuangalia hivi. Kuna mtu anaku lakini haurecognize. Yaani sasa ile kupata ufahamu ni Roho wa Bwana, si mtumishi ni Roho wa Bwana anakuja sasa. Na hapo ndipo wengi wamepotelea.
Ni huruma tu za Bwana ndio mkapata nao nyote mpaka kikombe. Otherwise wote walikuwa Cleopas na mwenzake, hata hawajui, hawana ufahamu Yesu ashakuja. This is Jesus we are having hapa. Na anaongea yale yote anasikiza, ehe, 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 ehe. Wakaongea yote, ndio mwisho akawaambia, kwani nyinyi ni wapumbavu kiasi gani? Ni wangapi wameitwa wapumbavu leo? Si mmeitwa wapumbavu? Hamuoni ni nini hii? Imekuja neema, imekuja. Praise the Lord. Hamuoni ni hii neema? Until wakati walienda kuketi, ndio wakaona, hey, mtu niwe. Oh, sasa hawa mtu ni yeye. Ni yeye. Thank you, Cleopas. A new name. New believer. Amen. Let's appreciate. Appreciate Amos. Kwa sababu alitenda, yani innocently kama Cleopas. Yeah? Vile walikuwa wanaongea kuhusu, yani wao watu sijui kwa nini hamsomi kwa ufahamu, muone hawa watu wawili over the weekend walikuwa huko. Hata akiwekwa msalabani walikuwa huko. Hata mambo haya ya ati amewekwa kuzikwa walikuwa huko. Na wakakaa hata hizo siku tatu huko. Kwa hivyo kuna kitu walikuwa wanatarajia. Katuone. Katuone. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hii afternoon wako na kila lipo. Lakini wanaenda kama wamejikunja kwa sababu haikuwatokea vizuri. Alikuwa aketi kiti cha Pilato ama alikuwa aketi kwa kiti gani? Sasa hapo ndipo watu walikuwa wanapotelea hapo. Amen. Ni mfalme wa wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alikuwa Pilato hapa? Eh? Nani alikuwa Pilato in this play? Na sikuelewa. Oka. Gavana. Gavana kweli. Ulikuwa Pilato. Ukasemaje? Alikuwa anasema alipelekwa kwa sasa kwanza kwa nani? Kayafa ako wapi? Ni Cyprus ama ni Kayafa? Kayafa, njoo. Oh, yale yalikuwa mavazi, nilikuwa nafikiri ni suti. Ilikuwa ya acting. I appreciate. Asante sana. Na mmeona mabadiliko hata kuongea. Ameongoza kikosi vizuri. Si ndio? Alikuwa Kayafa. Kayafa naye akarushia nani? Pilato. Amen. Lakini Pilato alikuwa anataka kumuona. Alikuwa amesikia sifa za Yesu na akataka awe hapo hamu. Ati unasema? Yaani alikuwa amesikia mpaka miracles, lakini sasa hakuwa amepata nafasi ya kumuonana naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So Kayafa analetewa, anasikia, anaambiwa Yesu atakuwa nani? Alikuwa anadai nini? Nani favor? Ulisema fake what? Accusation ama nini? Eh? Kwani favor amelala? Mwenzake mwenye hajalala, si walikuwa wawili? Si walikuwa wawili wenye walikuwa na accuse? Oh, kumbe kuna kagrupu wanakaanga pale kamelala. Wote wamelala kabisa. Poleni. Utakumbuka ulikuwa nani kwa mchezo? Eh? Eh? Muhindi. Ulikuwa shahidi? Shahidi wa? Shahidi wa? Eh? Shahidi wa uongo. Asante. Appreciate you. Hartley.
Umbea. Appreciate na usikae umbea. Sasa Kaiafa aliletewa those accusation. Ati alikuwa anajiita nani? Mfalme wa Wayahudi. Na hapo ndipo Kaiafa akatoa nguo. Unakumbuka? Hapo ndipo Kaiafa aketi kwa hiki kiti. Kwa sababu sasa ameguswa. Unaona ameguswa. Hapo ndipo sasa watu wote walikuwa wanafikiria kama hivyo, kwamba atatoa yule ambaye ako kwa hicho kiti yake, yaani atakuja kutupigania huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Governor Pilato na Caiaphas. God bless you. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa hawatasahau hao. Hawatasahau those character. Kwa kuna kuwaka kuzuri sana. Amen. Na Easter is once a year. Ndio. Inastahili tuwe na mambo mengi sana kanisani. Activities nyingi. Hata wazee si tumuache. Si ai. Kwani Peter alikuwa mtoto? Sasa hawa wanawake lakini kwani alikuwa mtoto? Hata mwenye kukatwa sikio kwani alikuwa mtoto? Hata utajiangusha tu hivyo. Ni nani alianguka? Ni nani? Waliact vizuri lakini. Na mtu wa kukatana masikio. Sami. Sami ameact vizuri. Genadi Joe Peter. Kisu iko wapi? Na Jesus naye kata. Na wewe njoo uregeshe. Aya, mwenye kuact ni nani? Ni Sami. Sami ndiye actor. Petro. Petro react sasa. Mtetee huyu na wewe anza kumshika huyu. Si ndio? Ndio sasa Petro aingilie. Haya. Na si uanguke vile ulikuwa umeanguka. Ndio sikio liokotwe. Na liwekwe tena. Na liwekwe tena. Bwana Yesu asipewe sifa. Unaona sasa? Cleopas hayo yakitendeka alikuwa ara. Hebu imagine Cleopas hii yakitendeka, hii ya kukata masikio na Yesu kushikwa. Cleopas yuko kwa hilo kundi. Kwa hivyo anajua vizuri sana vile kuliendelea. Anajua vile kuliendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa nakwambia kuna wapendwa ambao hawakosi kanisani, hata ni wazuri sana. Praise the Lord. Hata ni watu wazuri sana kanisani, lakini bado until Roho wa Bwana aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana hii weekend tukimaliza hii Easter aingilie kati, abadilishe mwelekeo wako, abadilishe maono yako, abadilishe ufahamu wako, kwa sababu wewe unafikiria tu kama mwanadamu. Anza kufikiria kiroho, kuona kiroho, kuona mambo kiroho. Praise the Lord. Usione glass na maji, hapana. Ona kufunguliwa. Ona kufunguliwa. Usione tu mtazamo huo wa kibinadamu. Praise the Lord. Kwa sababu hata Cleopas, kile kitu ambacho kinafanya wakemewe na Yesu ni kwa sababu wanaona kwa macho ya mwanadamu, wanafikiria kwa akili za kimwa. Lakini mpaka wakati Roho wa Bwana atapenya aingilie kati. Praise the Lord. Otherwise, na ndio nashukuru kanisa la Eliezer, mko na mchungaji, mko na mtumishi, kwamba neno likihubiriwa, praise the Lord, Roho wa Bwana anaingilia kati na analiponda maisha yako, likubadilishe. Hata hizi neno linaweza ishi kuhubiriwa tu. Amen.
Linaweza kuishi kuhubiriwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho wa Bwana anapoingilia hili neno, unaanza sasa kufunguka. Unaanza kufunguka. Unaanza kufunguliwa. Unaanza kupata ufahamu mwingine. Praise the Lord. Amen. Mpaka wakati Cleopas waliketi na Yesu, wakaona hapo ndipo wakafunguka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno tunaweza kuwa tunahubiriwa kila wakati. Tunaweza kulishwa neno vizuri. Tunaweza kuimba vizuri na kuruka vizuri. Lakini pasipo Roho wa Bwana wa kuingilia kati na kufanya mapinduzi na kutugeuza na kutuponda ponda, kwa sababu wengine roho za Farao bado ziko ndani yetu. Amen. Ya kukaidi. What is this? Haya ni mambo gani? Hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu si ni yule yule. Farao tunamsoma kwa mahubiri, lakini kiroho Farao yuko. Amen. Tunamsoma tu kwa maandiko, lakini kiroho ni mtu anaishi ndani. Praise the Lord. Roho ya kukaidi, roho ya kudharau. Bwana Yesu asipewe sifa. Na ndiposa Musa alipokuwa akifanya kazi kule Misri, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Farao alikuwa analeta majeshi wake. Ni kweli? Analeta na wanafanya. Si ndio hawafanyi? Na wanafanya. Amen. Wanakaidi, yani ana roho ya kukaidi. Musa unafanya hivi, Hata mimi nafanya, naleta wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa ni kuregesha nyuma mahali tuliweka koma. Haleluya. Sasa turudi mambo ambayo Yesu aliwaongelesha hawa ni yale sasa ambayo yalitendeka over the weekend. Akawaregesha nyuma. Praise the Lord. Akawaambia ni kweli mambo haya lazima yangefanyika. Mambo haya lazima yangefanyika ili mwana wa Adamu ajitukuze. Nikakwambia kama hakungewekwa jiwe angejitukuza na nini? Praise the Lord. Kama hakungeletwa askari angetukuka na nini? Praise the Lord. Vizuizi zote lazima ziwekwe maishani mwako wewe ambao unaitanishwa na Kristo. Praise the Lord. Lazima shetani aweke vizuizi zote. Wafarisayo, Wasadukayo, watu waliweka vizuizi mpaka wakaenda mpaka kwa Pilato, wakaleta backup, askari wakeshe pale. Huyu akiondoka mwingine anasimama hapo. Huyu akienda kula mwingine anaingia. Praise the Lord. Pasikae wazi siku ngapi? Usiku na mchana. Praise the Lord. Lakini wakati unapofika, hey, wakati unapofika wa Mungu kujidhihirisha, hakuna kizuizi chochote ambacho kilizuia. Hallelujah. The heavens ikatuma malaika. Wale askari walikuwa wanaona mambo ni kama mambo. Mambo ni kama mambo yanatendeka tu. Praise the Lord. Yalitendeka wakiwa hapo. Hawakuresist. Kuresist ni kupigana. Hawakuresist anything. They didn't have power to resist. Praise the Lord. They didn't have the energy to do that. Because when heaven speaks, nobody can resist. Mbingu ikinena, hakuna yeyote ambaye anaweza kuzuia. Praise the Lord. Wamama akina Mary Magdalene walipokuja wakiwa wakijiuliza maswali mengi kwamba ni kweli tuliwekewa mpaka jiwe mahali pale. Amen. Mahali pale kuko mpaka na askari, tutaweza kuingia vipi? Praise the Lord. Wakijiuliza hayo maswali, haleluya, mbingu ikawa imejibu. Praise the Lord. Wakati utakapoanza sasa kujiuliza hali hii nitaitoka vipi, itaondoka Hallelujah. Mbingu inaanza kujishughulisha. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu imagine Matthew 1, nimewaambia angalieni vile watu wa huko nje wako alert. Wako alert. Praise the Lord. Mary Magdalene na wapendwa wa mama wenzake. Hallelujah. Si ati hawakuwa wanajua siku ya tatu atafufuka. Amen. Kwa hivyo wangekuwa wameenda na matarajio gani? Hata inaweza kuwa hatutamkuu. But they didn't have anything like that. Ona vile tulivyo Wakristo. Mary Magdalene ni wewe. Mary Magdalene sio Wasadukayo. Mary Magdalene, jiweke kwa Mary Magdalene. Anaona kizuizi tu, lakini hakumbuki neno linasemaje. Praise the Lord. Kesho unaamuka ukiona kizuizi tu, lakini haukumbuki Jumapili tulihubiriwa nini. You've just forgotten. Amen. Sijui kama mnaelewa. Mary Magdalene anajua Yesu alisema haya yote kwamba baada ya siku tatu nitafufuka. Amen. Lakini wamama wanaenda, ni kweli wana upendo, hata hawana shida. Wako na upendo, lakini neno wamelia. Lakini wale Wasadukayo wanajua. Wanajua, na kwa hivyo wanaweka vizuizi. Kama Wakristo tungekuwa kama wao. Amen. Tunajilinda kwa sababu wao walikuwa wanalinda territory yao. Huyu mtu asije akafanya mazinga umbwe, Akajikuta ako kwa Pilato. Tukamkuta ako kwa Pilato amemuondoa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekuonyesha mambo mawili kwamba Mary Magdalene alikuwa anajua neno na kikundi chake. She knew very well. But see, anaenda wakijiuliza ni nani atatuondolea ji? Badala ya waseme tunaamini leo ni siku ya tatu hatutamkuta. Utakuta amefufuka. Kwa nini nyinyi kai? Hivyo ndivyo mlivyo. Hivyo ndivyo neno Roho wa Bwana amenena. Praise the Lord. Amenena kukuhusu, lakini bado uko kwa shaka tu. Bado uko huko kwa shaka. Amini. Praise the Lord. Amini lile neno ambalo Roho wa Bwana ameongea. Enda nayo with confidence. Roho wa Bwana alisema. Roho wa Bwana ameniambia kuhusu maisha yangu. Amen. Hilo ndilo Mary Magdalene wangeenda nalo. Lakini ona hata wao pia wanaenda wakijiuliza maswali, ni nani atatuondolea hili jiwe, ili hali mwenyewe alisema siku ya tatu nita. Praise the Lord. Mungu atuhurumie. Mary Magdalene si walikuwa naye kwa Lazaro, akafufua Lazaro. Sasa aweze kufufua Lazaro ashinde kujifufua? Unaona akili wameiweka chini, logic wameiweka chini, hawana thinking. Praise the Lord. Si huyu Yesu alikuwa na yeye na Lazaro akafufuka. Siku kadhaa tu zimepita, na sasa haya hata ni kuandikwa, yameandikwa mpaka kwa manabii kwamba atafufuka. Praise the Lord. Na kabla hata kufufuka anaambiwa atawekwa msalabani. Praise the Lord. Na hakuna mfupa hata wake hata mmoja ambao utavunjwa. Yalitendeka hayakutendeka? Praise the Lord. Walipokuja kuondoa kwa sababu ya masaa kuondoa akate, wakakuta huyu alienda kitambo. Kwa sababu walikuwa wanakuja kugonga ku. Si ati lazima mtu avunjwe, lakini walikuwa na masaa ya mtu kukaa msalabani yamefika. Kwa hivyo lazima aondolewe kilazima lazima. Kwa hivyo ni afanywe nini? Si ni kuuliwa. Amen. Kuuliwa kia nguvu. Wakakuta huyu, lakini si ati kwa sababu alikuwa wiki, ni kwa sababu kutimiza neno iliandikwa. Sasa hayo yote, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote ni mambo ambayo tumeyasikia. Praise the Lord.
Lilihubiriwa Januari, lingine likahubiriwa Februari, lingine likahubiriwa wakati fulani, na yote hakuna ile unashikanisha ukajua hili neno linaongea kunihusu. Praise the Lord. Hili neno ni letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumefika, imani yetu imefika kama ya Mary Magdalene. Imani yetu imefika kama ya Cleopas. Praise the Lord. Unless sasa tutambue Roho wa Bwana. Amen. Tutambue Roho wa Bwana aje nyakati ambazo tunamhitaji, kama vile Yesu alivyokuja wakati Cleopas walitaka kuona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu ambao walifurahi. Amen. Maandiko yanatuambia walipofunguka macho wakamfahamu ndiye huyu ni Kristo, walienda na usiku. Ndio inatuambia Biblia. Walienda na usiku kwa sababu ya furaha ya kujua kweli, haya neno ni kweli. Ai, kwa nini hamuelewi? Hawa watu walikuwa na mnajua shida yenu, niliwaambia Easter is real. Si hii si story iliandikwa tu story tusome. Pilato alikuweko. Amen. Kayafa alikuweko. Petro, hao watu wanaandikwa walikuweko. Cleopas, hao ambao tunaandikiwa ni real people. Amen. Hata useme ni character ako wapi? Main character. Si main character, ni real person. Yesu ni real person. Cleopas ni real person. Peter ni real person kama huyu. Huyu ni real ama ni character? Ni real ama ni character? Si ni real. Sasa hivyo hivyo kulikuwa na Peter real. Si character. Ati ameandikwa kwa kitabu kama character. Hapana. Ni real person. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Cleopas ni watu ambao walikuwa wanaongea moyo wao kabisa. Si ati kuambiwa waongee hivi. Ni kile kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwa roho zao. Kwa hivyo walikuwa wamekufa moyo, wamekwisha matumaini, walikuwa wanarudi makwao, waende wakaanze maisha mengi. Umewahi kufika hapo? Ati hujawahi kufika Nancy na unasema hapana, na unafanya nini hapa? Toka. Haya, ama hamjui nini ninahubiri? Ninahubiri, kuna wakati umefika mpaka unataka kurudi kwenu bara. Yes, kwa sababu ni mambo yamekuwa magumu. Mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo inabidi sasa hata afadhali nirudi kwetu. Hivyo ndivyo Cleopas walikuwa wamefika. Uria turehokete, yule ambaye tulikuwa tunaamini ashaenda. Desperate. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi watu ambao hawako desperate, sasa nitawaambia nini? Kai. Watu ambao wameshiba mimi nitawaambia nini? Kwa sababu sikuitiwa ambao wameshiba. Niliitiwa wale ambao ni wanyonge, niwatie nguvu, niwaambie ni kweli Cleopas hakuwa na matarajio. Hata walikuwa wamesema basi hata hiyo Jerusalem sijui tutarudi lini. Hata turudi kwa wacha turudi kwetu. Lakini ole wako walipokuwa wakienda wakiongea haya mambo. Amen. Roho wa Bwana akaona vile walivyo, akajua sitakubali wapotee kama vile ninavyosema, hii weekend haitapotea, haitaenda hivyo. Wacha Roho wa Bwana aingilie maisha yenu. Praise the Lord. Isiende hivyo Easter. Hapana. Ati Easter ishe tu hivyo. Hapana. Wacha tuone jambo likitendeka maishani mwako. Wacha tuone Yesu akikimbia kimbia kwa sababu ya huruma. Yeah? Kwa nini akaenda kwa Cleopas na huyu? Kwa sababu ni watu ambao ni watu wake. Yesu alienda kwa watu wake ambao aliona mioyo yao, imani yao, matarajio yao yameisha.
Si ndipo tuko sasa? Si ndipo tuko Wakristo wenzangu? Si ndio tumefika hapo? Kama matarajio yetu tunaona sasa Januari imeenda, February imeenda, March imeenda. Kai. Sasa tena ni mwezi wa 4 na hata hakuna dalili. Na hata yale yote ambayo nilikuwa na nimepanga, nimetarajia, nimejipanga, hakuna hata dalili ninaona. Wacha Roho wa Bwana aingilie kati, abadilishe hiyo hali ya kuwa desperate. Hallelujah. Aingilie kati, it is not late. Hebu imagine hawa watu, unasikia walikuwa wanaenda 7 miles. Si ndio? Maili 9 ama 7? 7. Wako waende wakakae. Waseme wapatianage story, nilikuwaga Mombasa. Lakini mambo yenye niliona huko. Lakini kabla ifike hapo, Roho wa Bwana anakulilia, anaingilia kati, anakusikiza. Haya, anajua kumbe mnajua story zote. Kumbe haya, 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 kumbe mnajua yote. Mpaka hii verse fulani mnajua, mpaka hii yote mnajua. Kumbe mnajua, kumbe mnajua. Sasa mnapotea kwa nini? Sasa mnakosa imani kwa nini? Kwa nini mpotee? Kwa nini mfe? There is Christ ambaye anakujanga wakati uko chini sana. Wakati uko chini sana, hapo ndipo huwa anakuja. Amen. This Sunday, wacha Bwana, wacha Yesu akimbie kimbie, akimbie kimbie, asikize, asikize, asikize maisha yako, aisikize imani yako, akuone wewe. Amen. Na anene kama Mungu. Amen. Alete ufufuo katika maisha yako. Alete ufufuo tena. Hawa watu si walikuwa wameisha kabisa. Walienda na usiku mpaka Yerusalemu kuambia wenzao, tumekuwa na yeye, tumeongea na yeye, tumemuona, ni kweli. Praise the Lord. Wacha Mungu akugeuze uwe mbegu ya kutangaza matendo ya Mungu, matendo ya Yesu. Wacha Mungu akutubadilishe. Amen. Cleopas ndio alipeleka report. Report. Ni kweli anatenda, ni kweli yuko. Bwana Yesu asifiwe. Hii weekend tusiwe watu wa kawaida, tuombe Mungu aingilie kati sasa. Amen. Abadilishe kanisa la Eliezer. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lililonyauka, Yesu aingie sasa, alete ufufuo. Tuanze kupeleka report. Report, he is living, he is alive, he is alive. Amen. Twende tukasema yu hai kwa sababu ya matendo ambayo tumeona akitenda maishani mwetu, kwa sababu ya yale tumeona akitenda katika kanisa letu. Praise the Lord. Kama kuna kanisa ambalo ninaombea Mungu, ninaomba Roho wa Bwana akaingilie kati, akaleta mabadiliko, mageuzi, revival. It is Eliezer. It is Eliezer. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba hatujui Roho, si kwamba hatujui neno, lakini tunahitaji new revival. Ufufuo, ufufuo, resurrection. Ufufuo, ufufuo. Neno likawa mpya tena katika maisha yetu. Neno likawa mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu aliwarejelea yale yote yaliandikwa. Amen. Neno likawa mpya tena. Wakalisikia kwa masikio yao, wakasikia likiwa wacha hili neno usilisikie likiwa mzee tena. Wacha ulisikie likiwa mpya kwa masikio yako. Wacha ulisikie likiwa na nguvu mpya katika maisha yako. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache ukawaida wa kulizoea tu, wacha liwe mpya.
Hiyo ndio receipt. Receipt yenye niliwaambia huwa unapatiwa kwa supermarket ya kuonyesha ni kweli. Sasa alipofufuka, hiyo ndio receipt. Ndio receipt ya Mkristo. Ufufuo ni hiyo receipt ambayo huwa unapata kwa supermarket, ambayo inathibitisha kwamba ni kweli. Ni kweli kitendo hiki kilifanyika. Mambo haya ni ya ukweli. Praise the Lord. Kama angefufuka, tuko na receipt. Tuna receipt. Inaweza kuwa vitu tumebeba za kuiba supermarket. Si ni kweli? Hata pengine hatukulipia pale. Amen. Resurrection ni hiyo karatasi ya kuonyesha kweli tunamumiliki. Kweli kitendo hicho kilifanyika cha resurrection. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Hii Easter, naomba Bwana, naomba Mungu akakimbie kimbie, akatufuate wakati tuko chini, wakati hatuoni vizuri, wakati hatupati ufahamu vizuri, wakati hatuelewi haya mambo yameendaje, wakati tunaona giza maishani mwetu, wakati tuko chini sana, aweze kukimbia kimbia kupitia kwa this time. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukimbie pamoja na maandiko. Yesu, amen, alipopaa alituachia Roho wa Bwana. Kwa hivyo Yesu atakuja kwa njia gani? Simungoje yeye basi. Yesu kuja kwake kurudi ni kuja kutuchukua. Nawaambia hivi, Yesu alipokuwa akipaa alisema, nimewaachia msaidizi ambaye ni Roho wa Bwana. Si yeye akaondokea. Sasa mnataka aje? Yeye kuja kwake ni kuja kutuchukua. Kwa hivyo yule ambaye atakuja sasa ni Roho wa Bwana. Akimbie kimbie, akukute ukiwa kwa hiyo hali, akuone kama vile ametuona asubuhi ya leo, akatuona hawa hawa. Akaona, akaingilia kati pole pole, conversation ikaanza pole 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 pole. Tuambia, baadaye ndio watu wanasema, mama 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 mama, woi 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 woi. Ni wangapi walisema hivyo? Woi. Kwani mlikuwa wapi? Najua mimi nilikuwa hapa hapa. Hata kama nilikuwa kioo basi. Sasa watu, lakini nilikuwa sasa wengine kumbe baadaye ndio, hey, na huyu mtu ni kweli amemali mambo ameongea. Na tulipofika pale akasema aende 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 aende. Sasa baadaye ndio mundu ni we, mundu ajejejeje. Mundu ni wacha tumtambue na mapema. Wacha tusigojee. Sasa wangesikia hii story wamuulize, kwani wewe unajua sasa na kwani wewe? Si wangemuuliza pale pale katiani. Wangemuuliza, mundu no waria muno. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. That conversation wangetambua, huyu mtu ameongea sana na anaongea kuhusu hata ni kama anajua hata kutushinda. Na sisi hatujai kumuona. Hatujawahi kumuona. Tumetangamana ndio hatujawahi kumuona. Kwani huyu mtu waanza ku na wewe ni wa mbale gani? Bwana Yesu asifiwe sana. This conversation is very sweet. Tukileta tu kiukweli, kwa sababu hizo story ni za ukweli. Hao watu kweli walikuwa wamefungi, kama vile tulivyo. Yaani tunakosa kuona opportunities zikija, Roho wa Bwana akija tunakosa kumtambua, tunakosa kujua, tunakosa kumtumia, tunakosa, si kwa sababu hayuko, lakini sisi tunakosa kumtambua.
Kumtambua. Amen. Na walipomtambua, mbio na usiku. Mbio na usiku. Wacha tufike hicho kiwango cha kutangaza. John, John, John. Amen. John yuko. He is alive. Praise the Lord. Lakini sisi wa Eliezer tunataka tuishi tu kama Yesu he is dead. Hata hakuna mahali utaenda uingie katika conversation ya watu uibadilishe. Uibadilishe kivipi? Unaelewa vile nasema? Uingie ukute watu wakiongea na uingilie kati hiyo conversation na ubadilishe ilete sense. Ukiingilia ndio inapotea kabisa. Wacha Mungu atubadilishe. Amen. Yaani hata wokovu wetu tunapo hata tukikuta wawili wakiwa wamepotea njia, kupotea njia kwa neno. Yaani wanauliza, wanajiuliza, wako hawajui roho, hawajui. Ingilia kati, ujue vile utaingia. Amen. Na ulete sense katika hiyo conversation. Na Yesu aoneka? Aone, baadaye waseme, ni kweli wewe ndio uko right. Praise the Lord. Lakini sasa tukiingilia conversation tunakuwa sasa ni watatu equal. Na hata wewe ndiye mjinga zaidi. Wacha uingilie conversation ulete tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukiingia hata kwenu, ukiingia hivi kwenu, ukiingia hivi, ukikuta wamegongana hao na wao, unaingilia kati, una neutralize. Unaleta amani. Si ndio? Ile hiyo ndio kwani maandiko yanaleta nini, yanaongea nini? Yaani Yesu aliingia akawabadilisha. Akawabadilisha. Hawakubaki vile walikuwa. Hao watu si wange kama, hebu imagine Cleopas na mwenzake kama wangefika Emmaus, kila mtu kwao aende aketi. Na Cleopas ni wengi ambao hawakukutana na yeye, ambao Yesu hakuwafiki. Na ndio unasikia kuna watu wanajua sana huku nje. Cleopas, hey, Cleopas wa huku nje. Are we talking? Cleopas wa huku nje ambaye unakuta mtu ameketi anapatiana. We, unasikia huyu mtu kweli Biblia anaijua? Anaijua. Lakini ako na scales kwa macho. Macho hayana, hayaoni. Hana roho. Lakini Biblia kwanza wanajuanga hizo zimefichwa, hizo zimefichwa. Hizo. Wewe unasema umeokoka. Yeah. Wako Cleopas wako huko. Wali witness, wanajua, waliketi chini yake, wanajua. Lakini hakuwatokezea kabla hawajafika Emmaus. Wakabaki na hiyo ripoti. Hiyo ripoti mbaya, nzuri mbaya. Nzuri, nzuri mbaya. Ukweli lakini mbaya kwa sababu haina truth. Amen. Wacha the truth. Truth ni nini? What is truth? What is truth? What is truth? Justice. The word of God is the truth of God. Kwa kwenu truth ni nini kwa kwenu? Eh? Na wakati unasema magai. Asante. Magai. Hiyo ni makweli.
Kama hamjasikia vile nimesema.
Ni makweli. Eh? Hiyo unasema magai haki ya Mungu. Inakuwa haki kweli? Inakuwa haki ya Mungu kweli? Haikuangi the truth of God. Hiyo ni truth ya? Lakini the word of God is God's truth. Hiyo ndio inasemanga ukweli tu. Neno la Mungu ndilo ukweli. Ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafahamu sana lakini hawana ukweli wa Mungu. Praise the Lord. Acha Mungu aweke ufahamu, aweke ukweli ndani ya maisha yenu. Praise the Lord. Tusimame. Wakati tunaposimama, wacha tuombe Mungu.
The Lord. Tuombe Mungu kukiwa afternoon kama ya Jumapili hiyo kwamba Yesu ako pamoja nasi, hata kama tuko chini sana, hata kama tuko na giza, hata kama hali yetu iko namna gani, kuna Yesu ambaye anakuja kunena ukweli juu ya maisha yetu, ambaye anakuja kubadilisha hali zetu, ambaye anakuja kututoa katika giza, ambaye anakuja kuleta ufahamu wa neno lake maishani mwetu, ambaye anakuja kuleta Roho wa Bwana na ufufuo pia katika maisha yetu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo, wacha tusibaki hivyo, wacha tumpokee kama vile Cleopas walimpokea. Amen. Wakamkaribisha. Yeye akajifanya anataka kusonga kidogo, lakini wakamwambia tuingie kidogo tufanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tusibaki hivyo. Wacha tumkaribishe hata katika hali zetu za chini. Praise the Lord. Tusife moyo. Tusife moyo. Mungu anatujua. Yesu bado yuko. Roho wa Bwana ako juu yetu. Anatulilia, anatuona, anaona vile tuko chini, anaona matumainio yetu, anaona vile tuko disappointed, lakini yeye analeta ufufuo katika maisha yetu. Amen. No more crying, no more death. Amen. Kifo kimeshindwa. Kifo kimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya maisha yako ambayo ilikuwa imekufa, wewe ndio ambayo unaijua. Praise the Lord. Inaweza kuwa ni kazi. Praise the Lord. Matumaini ambayo ulikuwa na katika kazi na imefika mwisho. You are disappointed. Katika that disappointment, wacha Roho wa Bwana akaingilie kati. Inaweza kuwa ni nyumbani kwako, mambo ambayo matarajio yako ya mwaka huu ambayo ulikuwa umeona na umeyaweka na umeona sasa hata yakifanyaje, lakini jua kuna Yesu ambaye anakuja katika wakati tuko chini sana, wakati tuko disappointed, wakati tumekufa moyo, wakati ambapo tumesema hata sasa wacha tuende nyumbani. Hapo ndipo anakujia, anatutia moyo, anatuambia bado yu hai, bado yu hai. Wacha awe hai hata maishani mwetu sasa.